Naam, mtazamaji wa Habari Maalum TV, tayari event ya Inuka Tena imeshafanyika. Nimepata kuweza kuzungumza na baadhi ya washiriki katika event hii, wameionaje, lakini pia watatubainishia kuhusiana na vile ambavyo wamepokea au wameipokea hii event ya Inuka Tena. Karibu sana, mimi naitwa Method Charles, mwanagenzi wako.
Kwa jina naitwa Mariana Lema, nimetokea Naivera Church. Event ya leo binafsi nashukuru Mungu, kwanza nilikuwa naisubiri sana sana sana, hatimaye leo imefika, na pia namshukuru Mungu kwa kweli iko vizuri sana, watu tumepokea, binafsi nimepokea. Sijaja, yani sitatoka kama alivyokuja kwa kweli. Nimefurahi sana, yani Mungu ameonekana.
Una kitu gani cha kumwambia huyu ambaye ameimiss event hii ya Inuka Tena?
Asiwe anadharau vitu, maana itakuwa ni ukisikia tangazo kama hili, ukisikia vitu kama hivi, unatakiwa unyanyuke, uchukue hatua. Amekosa vitu vingi sana, binafsi mimi nilivyoona ni amekosa vitu vizuri sana.
Naitwa Ruti Elieza Mangwela, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimekuja kushiriki na kuungana na ndugu yetu Chris katika ibada hii nzuri kabisa ya kumwimbia Mungu. Imekuwa ibada njema sana, ibada ya baraka. Tumemwona Mungu. Binafsi nimefurahia, imenifundisha mambo mengi kama mwimbaji, lakini naona kabisa kwamba wingu la sifa na ibada linatanda Arusha. Kwa hivyo nihamasishe tu watu wa Mungu, wasikilizaji na watazamaji, wasikose wa ibada kama hizi zinainua. Unajua watu wa Mungu, sisi hatuna mahali pengine pa starehe, hatuna mahali pengine pa kula raha zaidi ya nyumbani mwa Mungu. Nyumbani mwa Mungu ndio mahali ambapo tunasikia kuburudika mioyo yetu na tunainuliwa tena kama ambavyo ujumbe wa leo umekuja.